Hakuwahi kuniambia. Ni mtu ambaye nafanya naye kazi kwa karibu, kama ni msaidizi kwenye wizara yake, ofisi ya waziri mkuu. Mimi ni waziri kivuli wa sera, uratibu na bunge, na nilikuwa chief whip msaidizi wa Tundu Lissu. Kwa hiyo hakuniambia kama ananiteua, na mimi nimetangazwa pale leo bungeni baada ya kumwandikia spika na kunitangaza official kama ndio chief whip wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa kweli alini surprise.
Mapokeo yako yalikuwaje?
Kwanza nimshukuru kwa kuonyesha imani na mimi, na nimepokea kwa furaha, lakini najua uzito wa hiyo nafasi na najua majukumu ya hiyo nafasi yanahitaji commitment ya kutosha, yanahitaji muda wa kutosha, na yanahitaji muda mwingi utumie kuwa bungeni, muda mwingi utumie pia kuwa ofisini kwa ajili ya kufanya shughuli za uratibu wa masuala ya bunge. Kwa hiyo nimepokea na ninaamini nilianza kuifanya nikiwa msaidizi wa Tundu Lissu, na ninaamini nitaifanyia kazi. Kikubwa ni maombi, kikubwa ni ushirikiano wa wabunge wa pande zote mbili, ushirikiano pia kutoka kwa chief whip mwenzangu na kiti cha spika, ili tuweze kutendea nchi haki, tuweze kulitendea haki bunge na tuweze kutendea haki wabunge bila upendeleo. Sisi kama wanadhimu wa pande zote mbili pamoja na kiti cha spika, tukifanya kazi kwa ushirikiano, tukifanya kazi kwa kutumia kanuni na taratibu na desturi za bunge, tukifanya kazi kwa kuondoa upendeleo kwa pande zozote zile, ninaamini tutawatendea haki wa Tanzania, kwa sababu jukumu letu kubwa kama bunge ni kuisimamia serikali ili iweze kutimiza majukumu yake. Na katika kuisimamia serikali ili iweze kutimiza majukumu yake, hatupaswi kuionea haya. Tukiionea haya, hatutawatendea haki wa Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi machifu whip wawili pamoja na kiti cha spika kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu. I'm ready for that.
Ni ugumu gani sasa uliopo kwenye hiyo nafasi na umejipanga vipi kukabiliana nao?
Ugumu uliopo ambao sioni kama ni ugumu, ni challenge tu za kawaida. Pale chief whip wa serikali anapotaka kutafasiri kanuni anavyotaka yeye kwa ajili ya kutimiza malengo yake ya kuilinda serikali. Sasa ndio maana nimetoa rai kwamba tunatakiwa tufuate kanuni na tutafsiri kanuni kwa matakwa ya kanuni anavyotaka na kwa maslahi ya bunge letu tukufu na maslahi ya wabunge na maslahi ya Watanzania. Sasa anaweza akateki for granted kufanya anachotaka yeye, na kwa sababu wakijua wao ni wengi. Sasa unaweza ukajiridhisha kwa sasa hivi, lakini ukaharibu kazi yako, ukaharibu heshima yako, ukashusha credibility yako, na mwisho ukawaumiza Watanzania. Na hili alisema, najua namna gani ambavyo tulipinga sheria mbovu ya mifuko ya hifadhi ya jamii iliyoleta kikokotoo kipya ambacho kilinyonga wafanyakazi.
Ndio.
Na uzuri, mimi ni waziri kivuli wa sera, uratibu na bunge, na chief whip naye ni waziri wa hiyo wizara husika, akabisha katakata, nikawaremind wakabisha katakata. Lakini mwisho wa siku mimi nilitumia nafasi yangu ya waziri kivuli wa sera, uratibu na bunge, nikaitisha press conference. Baadaye wakaanza kuandamana kwa kitu kupongeza kitu ambacho walikipinga bungeni. Ndio maana nasema tunapaswa kuwa sober, tuweke maslahi ya nchi mbele, tutimize wajibu wetu kama viongozi wa bunge kwa maslahi ya Watanzania.
Okay, ahadi yako sasa kwa Watanzania na chama kiujumla.
Ahadi yangu ni kuhakikisha maslahi ya Watanzania kwenye bunge tukufu kwa kufata kanuni na taratibu yanatekelezwa. Ahadi yangu nyingine ni kuhakikisha natetea, kupigania bila chembe ya uoga maslahi ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa sababu maoni mengi ya kambi rasmi ya upinzani bungeni yanagusa maoni ya wananchi. Hilo nitalifanya kwa nguvu zangu zote bila kuogopa chochote, na I'm ready to sacrifice kwa ajili ya kambi rasmi ya upinzani, kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya heshima ya bunge.